Mheshimiwa Waitara, swali fupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimuulize swali dogo Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwanza anampongeza sana kwa kazi nzuri ambayo anafanya.
Sasa usianze na pongezi mheshimiwa, wewe uliza swali, maana watu waliosimama walikuwa wengi na wenyewe wanataka nafasi. Uliza swali moja kwa moja.
Nilikuwa naomba nijue kwamba katika jimbo la Ukonga, kata ya Msongora, kata ya Buyuni, kata ya Zingiziwa, Majohe, Pugu, Pugu Station na Chanika hazina umeme, na Mheshimiwa Naibu Spika na Naibu Waziri anafahamu. Naomba nijue sasa, kwa sababu kuna mkanganyiko kule Dar es Salaam kwamba ni mjini sio vijijini. Je, REA inaenda maeneo hayo au haiendi? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Lwakatare samani la Mheshimiwa Waitara. Mheshimiwa Waitara, samahani sana, mbunge wa Ukonga kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa yako maeneo yako mjini, lakini kwa mheshimiwa wa mbunge wa Ukonga tumeshakaa naye. Maeneo anayoyataja ya Majohe, ya Chanika, ya Zingiziwa, mpaka kule mpaka kwenye gereza lako kijijini kule, yale ni maeneo ya vijijini yatapitiwa umeme kupitia mradi wa REA na tumeshaanza. Lakini shule yako uliyosema mheshimiwa ya Bomba Mbili tumeshaifanyia kazi na wewe ni shahidi. Kwa hiyo maeneo yote yatapelekwa umeme kwa kupitia mradi wa REA.
Mheshimiwa Vedasto Manyinyi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza. Natambua kwamba umeme wa REA ni umeme wa vijijini, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, yako maeneo ya mjini ambayo yana maeneo mengi na makubwa ya vijijini, lakini nashukuru kwamba REA wameweza kutupatia umeme katika mitaa michache kama ya Nyabisare pamoja na kule Bukanga. Swali langu, pamoja na kwa kuwa maeneo mengi ya taasisi yako kwenye hizo kata za pembezoni, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba REA wanaweza kutupatia umeme katika hayo maeneo yote?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Manyinyi mbunge wa Tarime kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa. Yako maeneo naona mheshimiwa najua Tarime mko wawili na kuna Musoma kuna Tarime, lakini Kitanesco ni Tarime, hakuna shida mheshimiwa, nimeshakuona estimatiku. Nipende tu kusema kwamba ukweli ni kwamba yako maeneo ambayo yako pembezoni ingawaje yanasomeka yako mjini. Tumeshakaa na Mheshimiwa Manyinyi, yako maeneo na hasa kwa taasisi za umma. Taasisi zote za umma zitapelekewa Mheshimiwa Manyinyi kupitia mradi wa REA. Lakini kwa vijiji ambavyo itabidi tuviangalie, vile vijiji ambavyo vinaonekana mjini tutapelekewa umeme kupitia miradi ya TANESCO, lakini vile vya vijijini kama ambavyo umesema Nyabisara na vingine tutachambua ili kuona ni vijiji gani tupelekewe kwa mradi wa REA. Na vijiji vyote vya miradi ya REA tumeshakabidhiwa. Kwa hiyo kwa mheshimiwa mbunge ambao kutakuwa na utata, ni vyema tukakaa ili isionekane kijiji fulani kinarukwa.
Mheshimiwa Bunge, tunaendelea. Mheshimiwa Stephen Hilary Ngonyani, mbunge wa Korogwe Vijijini, sasa aulize swali lake.
Swali lake anauliza, serikali inapeleka umeme vijijini kupitia mpango wa REA, lakini kuna maeneo mengi ambayo hayajafikiwa. Je, serikali ina mpango gani wa kupeleka umeme kwenye vijiji hivyo? Majibu yanatolewa na Naibu Waziri Dr. Kalemani.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu swali la Mheshimiwa Stephen Hilary Ngonyani alimaarufu Maji Marefu, mbunge wa Korogwe Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa mradi kabambe wa REA katika nchi nzima kama nilivyosema umeanza tangu mwezi Machi mwaka 2017. Mradi utajumuisha vipengele mradi vitatu katika mikoa yote: grid densification, grid extension na off grid renewable. Na katika eneo la mheshimiwa, vijiji vya Bagamoyo, Kieti, Mlalo na Mganza katika kata ya Buhuli vitapatiwa umeme kupitia mradi wa REA awamu ya tatu utakaokamilika mwaka 2020 na 21. Mheshimiwa Spika, kazi ya kupeleka umeme maeneo hayo imejumuisha ujenzi wa njia ya msongo wa umeme wa kilomita 33 yenye urefu wa kilomita 6.6, ujenzi wa njia ya umeme wa msongo wa kilomita 0.4 yenye urefu wa kilomita 19, ufungaji wa transfoma 7 pamoja na kuunganishia umeme wateja wa awali 350. Mheshimiwa Spika, gharama ya kazi ni shilingi bilioni 940.
9.
Mheshimiwa Stephen Ngonyani, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako mazuri. Nilikuwa na swali moja la nyongeza kufuatana na wizara hii kwa sababu inafanya kazi vizuri. Kwa kuwa REA ya awamu ya tatu ya pili ilikuwa ina sehemu ambayo imepima, lakini sehemu hizo mpaka leo hii haijapata umeme, kama katika kata ya Magoma, katika kijiji cha Makangala na Mwanahaua na Pemba, na katika kata ya Kerenge katika vitongoji vya Mtakae, Mianzini, Kwaduli, Migombani, Mfute na Kiangangasi. Je, serikali ina mpango gani wa haraka kuhakikisha kwamba vijiji hivi na ile kata mpya ya Mpale vinapata umeme wa haraka?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Ngonyani almaarufu Maji Marefu, mbunge wa Korogwe Vijijini kama ifuatavyo. Nimeeleza mikakati, lakini kwanza nimpongeze Mheshimiwa Ngonyani kwa jinsi ambavyo anashughulikia maendeleo ya umeme kwa jimbo lake. Hongera sana Mheshimiwa Ngonyani. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuhakikishia kwamba tuna mikakati gani, kwanza kabisa upatikanaji wa fedha ya mradi huu unakwenda vizuri na ni mkakati mzuri mpaka sasa Mheshimiwa Ngonyani vijiji vyako vitapata umeme. Lakini pamoja na kwamba una wasiwasi na kata ambazo zimetaja, kata ya Magoma, kata ya Kerenge pamoja na Mazizini, lakini yako maeneo ya Foroforo pamoja na Maji Moto, Mheshimiwa Ngonyani atapata umeme kupitia mradi huu.
Mheshimiwa Mary Mwanjelwa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru kwa kuniona. Kwa kuwa tatizo la Korogwe vijijini linafanana sana na jiji la Mbeya ambalo linapanuka kwa kasi. Jiji hili kwenye kata za pembezoni ambazo ni Tagano, Iduda, Itezi, Iganjo, Msomwa, Sanga, Mwasekwa na Nsalaga hazina kabisa umeme na ni kwa muda mrefu sana. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nahitaji Mheshimiwa Naibu Waziri atueleze kwa sababu kata hizi mazingira yake yamekaa kwa mfumo wa REA na tunashukuru kwamba REA 3 ilishazinduliwa katika mkoa wa Mbeya. Swali langu ni kwamba serikali ina mkakati gani wa kuvipatia umeme vijiji hivi ambavyo kwa TANESCO inaelekea imeshindikana? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Mwanjelwa, mbunge wa viti maalum Mbeya kama ifuatavyo. Kwanza kabisa nimhakikishie Mheshimiwa Mwanjelwa kwamba hata TANESCO bado inapelekea maeneo umeme kwa utaratibu wa bajeti zake. Na tumeshaka na Mheshimiwa mbunge, ni kweli kabisa yako maeneo yenye utata kidogo kama eneo la Uyole. Lakini vijiji yanavyotajwa vya Igunda, Kasilanda pamoja na vingine, baadhi yake vimo kwenye miradi ya REA. Kwa tutakaa na Mheshimiwa mbunge ili tuone vijiji vinavyoingia mijini vitabaki TANESCO na vile ambavyo viko kwenye vijiji vitapelekwa umeme kupitia miradi ya REA.
Mheshimiwa Shukuru Kawambwa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Katika jimbo langu la Bagamoyo, vijiji vya Kondo na Kongo vilikuwa kwenye REA awamu ya pili, lakini miradi hii haikutekelezwa, na katika REA namba 3 miradi hiyo haimo ya vijiji hivi. Lakini nilishamsikia Mheshimiwa Naibu Waziri hapa akitamka bungeni kwamba miradi yote ile ambayo haikutekelezwa kwenye awamu ya pili ndio itakuwa kipaumbele katika awamu ya tatu. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri anawaambiaje wananchi wa kijiji cha Kongo na kijiji cha Kondo waliokuwemo kwenye awamu ya pili lakini wamefutwa kwenye awamu ya tatu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Shukuru Kawambwa kama ifuatavyo. Kwanza kabisa nipende kusema viko vijiji kwa nchi nzima ambavyo havikutekelezwa katika skopu ya REA awamu ya pili, lakini vilikuwa ndani ya mradi. Vijiji vyote ambavyo vilikuwa chini ya REA awamu ya pili vitaendelea kutekelezwa katika awamu ya tatu ya REA. Lakini hata hivyo nimshirikishe Mheshimiwa Dr. Kawambwa kwamba vile vijiji vyako vya Mkongo pamoja Mtoni na vingine viko kama vijiji 8 hivi viko katika mradi wa REA awamu ya tatu. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Kawambwa, uamini tu kwamba vitapatiwa katika mradi wa REA awamu ya tatu ambao umeshaanza na tayari katika mkoa wako wa Pwani tumeshafanya uzinduzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Shukuru Kawambwa, kama kuna shida tutakaa, lakini tuhakikishe kwamba vijiji vyako vitapata umeme kupitia mradi wa REA.
Mheshimiwa Upendo Peneza, swali fupi la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nimeanza kata tamaa kidogo. Katika mji wa Geita tuna shida sana ya umeme na 70% ya vijiji vinavyozunguka mji wa Geita viko katika giza. Sasa ni lini serikali itapeleka umeme katika vijiji katika kata za Nyanguku, Ihanamilo, Shiloleli, Bulela na Bung'wagogo ili kuweza kusaidia katika huduma za jamii ambazo ziko katika maeneo hayo? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Upendo Peneza, mbunge wa viti maalum Geita kama ifuatavyo. Ni kweli vipo vijiji ambavyo havijapata umeme kwa mji wa Geita na ametaja vitatu, lakini viko zaidi ya 20. Mheshimiwa Peneza, nikuhakikishie vile ambavyo umetaja vya Nyanguku na vingine, baadhi yake viko kwenye mradi wa REA, lakini viko kwenye mradi wa TANESCO. Na bahati nzuri sana Mheshimiwa Naibu Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, mkoa wa Geita na mikoa ya jirani ulikuwa unapata umeme wa low voltage. Sasa tunakamilisha ujenzi wa mradi wa kusafirisha umeme mkubwa sasa unaotoka Mbeya kwenda Sumbawanga mpaka Nyakanazi na baadaye utatoka Nyakanazi mpaka Bulyanhulu na baadaye Geita. Kwa wananchi wa Geita watapata sasa umeme wa kilovoti 400, lakini tuanze na kilovoti 220. Kwa Mheshimiwa Upendo Peneza, tutapata umeme kupitia miradi ya REA na baadhi yake tutaendelea kupata umeme kupitia miradi ya TANESCO.
Mheshimiwa Adadi Rajabu, swali fupi.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati wa uzinduzi wa REA awamu ya tatu mkoani Tanga, Naibu Waziri ulikuja na mimi nilihudhuria. Tulipata orodha ya vijiji na Muheza tulipewa vijiji 44 kwenye awamu hii ya REA namba 3. Lakini baadaye orodha hiyo ilipunguzwa, vijiji 7 vikakosekana, ambavyo ni kwa Kope, Kibaoni, Magoda, Ndambara, Kitopeni, Masimbani na Msowero. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, ningetaka kufahamu hatima ya vijiji hivyo kama vitarudishwa ili waweze kupata umeme, kwa sababu wameshaanza kufanya matayarisho ya kuanza kufunga nyaya.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Adadi Rajabu mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa, wakati tunazindua katika mkoa wa Tanga na tulifanya uzinduzi katika maeneo ambayo nimesema, na katika utafiti ikaonekana viko vijiji 7 au 8 hivi ambavyo vitaingia kwenye densification stage ya pili. Mheshimiwa Adadi Rajabu, vijiji 7 vitaendelea kupatiwa umeme. Kilichofanyika, densification inaanza kwanza kwa miezi 15. Baada ya miezi 15 tutaendelea na miezi mingine 15 mpaka tutakapofikia hatua ya kukamilisha vitongoji vyote. Kwa hiyo Mheshimiwa Adadi Rajabu, vijiji vyako 7 si kwamba vimeondolewa, vimepelekwa mbele ili baada ya miezi 15 na vyenyewe vitaanza kupelekewa umeme kwa utaratibu huu huu wa REA. Kwa Mheshimiwa Adadi, nikuhakikishie kwamba wape faraja wananchi wako wa Muheza kwamba bado watapelekewa umeme kupitia mradi huu.